Ni pilkapilka za muungano wa Azimio kufariji familia za wale wanaodaiwa kuuawa na polisi wakati wa maandamano. Leo viongozi wa Azimio wamefika katika kaunti ya Makueni kwa mazishi ya mwanafunzi wa shule ya upili Brian Malika Mwendwa.
Naomba kwaya ya Mwembeni.
Hapa muungano wa Azimio kupitia kinara Raila Odinga walishutumu mamlaka huru ya kusimamia polisi, kwani kesi dhidi ya polisi waliotekeleza ukatili dhidi ya waandamanaji bado hazijafunguliwa mahakamani, huku waliouawa wakiendelea kuzikwa.
Polisi wanaua watu hapa vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote.
Hii ni dhihirisho ya kwamba police brutality went to another level. It has never been this way since 1963.
Today we are talking about 72 people already killed, failed by police brutality. Wengi zaidi wako bado mahospitali.
Mamlaka ya ushuru KRA pia ilimulikwa kufuatia ripoti kuwa asilimia kubwa ya walioajiriwa katika mamlaka hiyo wanatoka katika jamii mbili pekee.
Juzi tumekuwa na vacancies katika KRA. 60% zilienda kwa makabila mawili, 60%. Na hizi makabila zingine 40 zinagawanya 40%. Hiyo ni ungwana.
Ukienda kwa mashirika ya serikali, shirika yote, chairman, managing director, yote naenda tuko watu wawili, na Wakenya wote wanapiga ushuru.
Odinga amewataka wahakikishe taasisi zilizoko katika katiba zinafanya kazi ipasavyo.
Wakenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti.
Aliyekuwa waziri mkuu amedai kuwa Kenya Kwanza ilituma timu hafifu katika mazungumzo ya kutafuta maridhiano.
Maana hiyo timu yetu hiyo inaitwa Azimio First 11. Azimio First 11, sio? Wao walileta sisi third division.
Kalonzo ameshikanisha inji mingi, kana tio huo? Is a peacemaker. Sasa wakishindwa mjue sisi ni wao.
Wanaendelea kujipiga kifua. If they have hardliners, sisi tuna hardliners wabaya. Akina Wajackoyah na wengine ni kunyamaza tu, tunanyamaza.
Iwapo mazungumzo yatafeli, wanashikilia kuwa hakuna atakayewazuia kurudi barabarani.
Sasa jamaa kila mara wanapiga kifua, wanaonyesha sisi kwamba wao kuna nguvu, hawao na serikali. Mimi naitwa Sibo na Kindiki anapiga kelele, sauti yake hata sisikii.
Odinga aidha alidokeza kuwa waliokuwa makamishna wa IEBC Irene Masit na naibu mwenyekiti Juliana Cherera wako mafichoni.
Vile naongea hapa sasa, mawili wao Mama Cherera na Mama Masit wako Marekani, wamekimbia. Maana walikuwa wanatafutwa, walikuwa wanataka kuuawa.
Azimio inatarajiwa kuwa katika kaunti ya Kisii kwa shughuli sawa na ya leo mwishoni mwa wiki hii. Martin Opio, Runinga ya K24.